Kwa nini Biblia inatutaka tulinde moyo? Nitakupa sababu kama tatu hapa ambazo zitakusaidia wewe kukupa mkazo wa kuulinda moyo wako, maana vinginevyo, mpendwa, iko hatari kubwa. Moyo ukiachwa bila kulinda ni hatari mno, utakufikisha mahali ambapo jamii yako itakushangaa, watu wanaokufahamu watakushangaa. Moyo usipolindwa waweza sababisha madhara mengi. Wapendwa, ngoja nikupe hizo sababu. Sababu ya kwanza, kwa nini Biblia inaweka mkazo kulinda moyo? Tunaposoma kwenye kitabu cha Yeremia, Yeremia 17 mstari wa 9, Biblia inasema moyo ni mdanganyifu. Moyo unaweza kukudanganya. Usipolinda moyo wako, moyo wako unaweza kukudanganya. Na nataka nikuambie, nimeona watu wengi waliodanganywa na moyo wao. Ninamkumbuka kijana mmoja ambaye alioa mke mzuri sana na akajisifia kwa watu ameoa mke mzuri, na ni kweli alikuwa mke mzuri, lakini aliposahau kulinda moyo wake, moyo ukaanza kumdanganya eti mke yule amebadilika, sio mzuri tena. Akaanza kupepesa macho kwa wanawake wengine. Tatizo ni nini? Moyo unamdanganya, ati mke aliendaye ndani sio mzuri tena. Wapendwa, moyo usipoulinda utakudanganya. Ona moyo ulivyomdanganya Kaini, ambaye alimwamini kabisa kwamba Abeli ni mdogo wake, wamezaliwa tumbo moja, wanaishi pamoja kama familia, lakini moyo ukamdanganya Kaini kwa sababu ya roho ya wivu iliyoingia ndani yake, akajikuta anaingia na wivu kiasi cha kumuua mdogo wake. Moyo ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha, ugonjwa wa kuua na kutia moyo. Unaponisikiliza wakati huu, mpendwa, linda moyo wako. Moyo unaweza kukudanganya. Nimeona watu wanaolia machozi, nimeona watu wanakataliwa na familia zao, nimeona watu wanapoteza kazi zao kwa sababu ya kutolinda moyo. Moyo uliwadanganya. Anaajiriwa kazini na kuwa mtu mwaminifu, lakini moyo taratibu unamdanganya, unamwambia mshahara unaopata ni mdogo, waweza amua kutengeneza mazingira ya kufanya uhalifu kwenye kazi. Anaingia kwenye wizi kwa sababu moyo umemdanganya. Nini kinatokea? Anapoteza kazi kwa sababu ya moyo, sio watu wengine, ni moyo wake. Wapendwa, nataka nikwambie kitu, usije ukalaumu mtu. Chanzo cha matatizo ya watu ni mioyo yao, sio watu. Watu wanakuja kusaidia kilichoamliwa na moyo. Mpendwa, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Yesu anarudi, atakukuta wapi? Kaini akamuua mdogo wake kwa sababu ya moyo ulioharibika, na tatizo hakulinda moyo wake. Nitakupa hizo sababu tatu, lakini mbele ya somo langu nitakupa namna ya kulinda moyo wako. Na uwezekano unajiuliza nitalindaje? Naomba tulia mbele ya TV, tulia mahali hapa nisikilize, nitakusaidia ili uwe salama. Moyo ni mdanganyifu, umewadanganya watu wengi, sasa wanalia machozi. Watu wamepoteza kazi zao kwa sababu ya moyo. Watu wameacha wake zao kwa sababu ya mioyo. Watu wametelekeza watoto wao kwa sababu ya mioyo. Nataka nikuambie mpendo wangu, tunaishi kwenye ulimwengu wa ajabu sana ambao pia unasaidia kuvuta watu na wakajikuta wanadanganya na mioyo yao na wanaingia kwenye hatari za maisha yao wenyewe. Mpendwa, moyo ni mdanganyifu. Moyo ni mdanganyifu. Angalia, moyo unamdanganya Kaini. Kaini eti anaamini uzaliwa wa kwanza hauna thamani kuliko chakula. Ni moyo ulimdanganya huyu, si tu njaa, maana vya thamani ni vya thamani tu, sio kwa sababu ya njaa. Moyo uliharibika, akajikuta anauza uzaliwa wa kwanza kwa dengu, dengu, chakula. Mpendwa, linda moyo wako, utakuharibia maisha yako. Tunaona wengi wameharibika mioyo, wengi wameharibika kwenye nafasi ambazo Mungu aliwapa. Tunamwangalia mtu anaitwa Sauli ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli. Moyo unamdanganya. Mungu anamwambia kaangamize Amaleki, yeye anaenda anasaza Amaleki. Ni kwa sababu moyo ulimdanganya, anajikuta anapoteza ufalme aliokuwa nao. Mpendwa, linda moyo wako, Moyo ni mdanganyifu. Leo unaponisikiliza, ukirejea ukatulia, utakumbuka moyo tayari umekudanganya. Bado nafasi unayo, kwa kuwa neema ingalipo, unayo nafasi ya kutengeneza. Mungu anaweza kutengeneza moyo wako. Mungu hajawahi kushindwa kwa mtu anayeshuka, kama anavyosema kwenye kitabu cha Waraka wa Yohana sura ya 1 mstari wa 9. Anasema mkiziungama dhambi zenu, yeye ni mwaminifu hata kuwasamehe na kuwafutia kabisa. Inawezekana moyo umeanza kukudanganya. Mungu ni mwaminifu, aweza kukurejesha tena kwa upya. Mpendwa, moyo ni mdanganyifu, na ndio maana Biblia inaweka mkazo kulinda moyo kuliko vyote uvilindavyo. Kumbuka mpendwa, moyo sio kitu cha mchezo kama unavyofikiria. Linda moyo wako mpendwa wangu. Kuna watu wako kwenye majonzi, kuna watu wamekufa. Hebu fikiri tu, mtu inafika hatua anakutana na changamoto, halafu moyo unamdanganya, unamwambia ili kuwa salama kuondokana na hii changamoto, kunywa sumu ufe. Ni moyo unamdanganya, anakosa matumaini, anajiua. Mpendwa, linda moyo wako, moyo utakudanganya. Nazungumza na wewe sasa hivi, sijui nini kesho yako, nini kinatokea, lakini Mungu anakutahadharisha, linda moyo. Wengi wameharibikiwa kwa sababu ya kutolinda mioyo yao. Yesu anakupenda sana, ndio maana anasema na wewe mahali hapa, kwa sababu ana lengo jema, anataka kuona unaishi maisha mazuri, na neema ya Kristo inaendelea kukushikia kwenye maisha yako. Mpendwa, linda sana moyo wako. Kwa nini? Kwa kuwa moyo ni mdanganyifu. Moyo utakudanganya usipokuwa makini, moyo wako waweza kukudanganya. Lakini pia nikupe sababu ya pili kwa nini unahitaji kulinda moyo. Kitabu cha Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7, Mungu anaweka wazi, anasema na hii ilikuwa ni nyakati ambapo Mungu amemtuma Samueli kwenda nyumbani kwa Yese kwenda kumpaka mafuta mfalme wa Israeli. Iliandaliwa ibada nyumbani kwa mzee Yese, anatafutwa mfalme atakayetawala taifa la Israeli. Kwa nini? Kwa sababu Sauli moyo umeharibika. Mungu anatafuta mtu mwingine. Nini kilitokea? Samueli akiwa nyumbani kwa mzee Yese, anapotaka mzee Yese ameandaa ibada ya kumtafuta mfalme. Nini kilitokea? Ameleta watoto wake wote wale mashuhuri, wale wanaoweza kupigana vita, na akasimama mtoto wa kwanza. Wakati Samueli anataka kwenda kumpaka mafuta, Mungu anamkataa. Na ndio sababu ya hili andiko, Mungu anasema Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Wanadamu wamepewa nafasi ya kuangalia nje, lakini Mungu anaangalia moyo. Mpendwa, linda moyo wako. Mungu anaangalia moyo. Unaweza ukafanya mambo kwa siri sana, wanadamu wasijue, lakini yuko anayechungulia moyo wako. Unaweza ukajificha sana ukasema nani ameniona, lakini yuko anayechungulia moyo wako. Hata sasa hivi inawezekana uko mahali fulani umejificha, unasema nani ananiona, lakini yupo anayechungulia moyo wako. Ndio maana nimesema linda moyo wako, Yesu anarudi. Yesu ana uwezo wa kujua kinachoendelea kwenye moyo wako. Kwa nini? Mungu anaangalia moyo. Mungu ana jicho linaloona mpaka moyoni mwako. Unaweza ukamdanganya mke wako juu ya mambo unayoyafanya, lakini huwezi kumdanganya Mungu, maana Mungu anaangalia moyo. Unaweza ukamdanganya mme wako hayo unayoyafanya, lakini huwezi kumdanganya Mungu, kwa kuwa Mungu anaangalia moyo. Wapendwa, linda moyo wako. Unaweza kumdanganya mchungaji wako kwa sababu hatembei na wewe, lakini Mungu anayechungulia moyo anauona moyo wako. Tena unaweza ukajificha mahali pasipoonekana, lakini Mungu anauangalia moyo. Daudi mtumishi wa Mungu katika Zaburi 139 ule mstari wa 7 anasema vizuri, niende wapi nijiepushe na uso wako? Maana nikienda kuzimu, we Bwana upo, jicho lako linanitazama. Mpendwa, Mungu anachungulia moyo.
Hayo unayoyafanya sirini, iko siku yataletwa mwangani na kila mtu atayaona. Wakati nazungumza mambo haya, nikupe mfano mmoja. Kulikuwa kuna sherehe ya harusi imefanyika mahali fulani. Katika ile sherehe iliyofanyika ya harusi, wakati wakiwa kwenye ile sherehe, zawadi zimetolewa. Alafu ikaonekana wakati zawadi zimetolewa, yule kiongozi wa harusi, kwa sasa angeitwa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, alienda alichukua zawadi bila kujua kamera zinamulika. Akachukua ile zawadi akaificha, iliyoonekana ndio zawadi nono ilitolewa kwenye ile harusi. Akiwa ameificha tayari, akijua hakuna aliyemuona. Ikafika siku ambayo baada ya muda wa harusi umeisha, watu wametawanyika na maharusi wameenda walikopaswa kwenda. Nini kimetokea? Wanaangalia zawadi ambayo yule aliyeitoa aliwaambia nitawaletea zawadi, haipo. Wanasema kuna zawadi imepotea, na mwenyekiti akawa ndio mstari wa mbele kusema jamani, aliyechukua zawadi arudishe, kwa sababu anajua hakuna aliyemuona. Siku ya kuvunja kamati, sherehe imeandaliwa, wakawa wadau wa ile kamati wakapendekeza kwamba ile siku basi na mkanda wa harusi uangaliwe. Sasa na mwenyekiti naye akaunga mkono, asijue kamera zilimuona wakati anachukua ile zawadi. Nini kilitokea? Wametafuta ile zawadi, imeshindikana. Kwenye kuvunja kamati, wakiwa wamekaa wanaiangalia ule mkanda, kuna jambo la ajabu lilitokea. Wakati wanaendelea kushangilia, wanaufurahia ule mkanda, wanaona mambo yalikuwa yanaendelea, ghafla ikafika tukio ile ule mkanda ukawa unaonyesha mwenyekiti anaichukua zawadi, anaenda anaificha. Wakati anaona ile tukio, mwenyekiti akasema tafadhali mkanda uzimwe, lakini tayari wameona aliyechukua ile zawadi ni nani. Alipokuwa anachukua alijua hakuna anayemuona, lakini kumbe kamera zimeshamuona. Mpendo wangu, kamera mbinguni na kuona hilo jambo nalolifanya, kamera inakuona. Iko siku litaletwa wazi mbele ya watu, wataona. Unamficha mke wako leo, unasema nani anajua? Mungu anakuona, kamera ya mbingu inakuona. Na ndio maana nakutahadharisha, linda moyo wako, utakutia aibu siku moja. Unayofanya sirini yatakuwa mwangani. Neema ya Mungu ikusaidie kulinda moyo wako mpendwa. Ni kweli kabisa unayofanya hakuna anayejua, lakini Mungu anaangalia moyo, na kila tukio linalofanywa na mwanadamu linaruhusiwa na moyo wake mwenyewe, na huko ndiko Mungu ambako anaangalia. Lakini ungejiuliza jambo dogo tu kwamba ni nani anaweza kafanya jambo bila pumzi yake?